Ukifanikiwa kufuzu hapa, support inaongezeka, support inaongezeka. Hiyo ni timu, hata timu zetu Yanga, Simba, mnaona support wakifika mbali zaidi. Serikali ishatoa kwa klabu hizi. Kwa nini hawakutoa mbona raundi ya kwanza? Lakini wamefika labda kwenye level ya final. Sasa mimi niwaombe wanahabari, kinachofanywa na serikali hii kwa hivi sasa tunatakiwa tukiunge mkono, hususan kwenye eneo hili la michezo. Mimi nimekuwa kwenye mpira miaka mingi, nimeona, nimeuishi. Kuna wakati hapa timu ya taifa hii ya mpira wa miguu, senior team, ilikuwa inakaa hapo Salvation Army. Mzee Karigo anakumbuka hapa Jeshi la Wokovu. TFF wanachanga huku, wanafanya wakati huo Fatu wanahangaika huku, wanahangaika huku. Leo timu ya taifa inakaa mpaka Johari Rotana. Imagine ndugu zangu, kuna political will ya serikali. Zamani timu kwenda Commonwealth Mbinde, miaka ile sisi waandishi wadogo wadogo wanapita mabakuli, mfadhili huyu anatoa milioni 5, huyu akatoa milioni 10, patikane tiketi, posho hakuna. Timu ilikuwa ikirudi malalamiko, hawajalipwa posho zao. Guys, kuna utashi au utayari, utashi wa kisiasa pelekea sasa. Hivi nyinyi hamkuwepo wakati hizi timu zinazozisikia chana football tu za kuogelea, judo, zilikuwa hazipati nafasi ya kwenda kushiriki, wakati mwingine kwa kukosa ticket. Kuamua tu kuleta AFCON kwetu, kwa maana ya partners na wenzetu wa East Africa, Kenya na Uganda, ni utashi wa kisiasa. Angeweza kusema mtaandaa Kenya na Uganda, ni pesa hizi zifanye shughuli nyingine. Alafu mind you, only country katika hizi nchi tatu ambazo tumepewa tutakuwa na miji mitatu. Wenzetu wanatumia Nairobi na Kampala. Sisi tuna Nairobi, tuna Dar es Salaam, tuna Arusha, tuna Zanzibar. Kuna fursa ngapi zitatokea? Mimi sijawahi katika maisha yangu kuona rais mara katoa ndege, mara analeta AFCON, mara timu hizi za mpaka za mpira wa tennis, sijui kuogelea. Mimi najua hapo juzi nilikuwa unasikia nilikuwa niko baharini, timu inacheza ya tayari, nimeona kwenye grupu akina Karigo na kina Mkenge, bwana ndio mechi nataka kuanza, mimi niko baharini. Baadaye nimerudi late hours karibu saa 9 saa 10 asubuhi nikaposti. Kwa nini hujaposti saa zote? Sikuwa. Watu wenzangu wote wanajua. Nasubiri timu iende. Hufanyi press. Umekaa tu muda wote. Mimi jamani, mimi sio msemaji wa klabu, mimi msemaji wa timu za taifa. Siwezi tu nikaamka asubuhi nikiona mic imeniletea niseme, mimi sio utafanyaje kazi wangu mliokuwa kwenye media. Sifanyi kazi nikiona mic tu. Mimi nafuata utaratibu. Baraza wananielekeza, wizara inaniambia, siwezi tu nikajiamulia. Hizi ni timu za taifa, sio klabu hii jamani. Lazima uchunge unachokisema, upate details. Sasa mimi kae tu nikiona mic chaku chaku online TV nimeikimbilia. Hapana. Never. Mtanisamehe, sio ufanyaji wangu. Ufanyaji kazi huo najua mlokuwepo wakati nikiwa msemaji wa hizo. Nikimaliza mpira mic zimenisogea, tutakutana kwenye sababu lazima niwe na na bila Siku unashinda, kuna siku unafunga sana. Unaweza ukasema jambo ukajuta, ah, nilisema hivi, kumbe furaha ilipitiliza au hasira na huzuni ilipitiliza. Ndio maana tulia, napata details, baraza linanielekeza, bwana msema twende ukaseme, unasema 1 2 3. Kwa hiyo jamani, mimi nataka niweke vizuri, ikatokea mkaanza kusema serikali inakaa tu haifanyi kitu, twiga. Juzi kuna mmoja kaandika mpaka waziri aonekana, waziri che kapitisha budget juzi na naibu waziri kwenye wizara yao. Timu iko Morocco sasa hivi inacheza. Sasa mnataka yani wafanye nini? Kwa hiyo nataka toka mwanzo kesho hapana jamani, ni timu za taifa. Serikali ina support mpaka clubs. Mara ngapi mmeona support ya Mheshimiwa Rais kwa club zetu pale zinapofanya vizuri? Nilitaka hii iwe very clear kwamba kuna mchango wa serikali kutokea kwa maandalizi. Tena sio maandalizi tu ya kwa maana ya kwenye tournament yenyewe, maandalizi ya kujiandaa. Tunakwenda timu ya yetu Poland mwezi ujao. Leo mmemsikia pale Mheshimiwa Rais anasema kwa katika mchakato wa kuongea serikali sio tu kwenda kushiriki Poland. Hiyo guarantee serikali na maandalizi, yani kama maandalizi ya mashindano ujao kwenda. Mmemsikia Rais wa TFF akishukuru na kuipongeza serikali. Kuna mashindano ya dunia Qatar mwisho wa mwaka. Yote ya maandalizi yanafanywa na nani? Ni serikali. Kwa kushuhudia nyakati tofauti tofauti za wakuu wa nchi. Mnyonge huyu mnaomuita mnyonge katika hili ni sio mnyonge, ana utashi wa kisiasa. Mimi nishasafiri na timu ya taifa ya vijana under 17 kutoka Dar es Salaam mpaka Bulawayo. Mzee Karigo alikuwa Bulawayo Harare? Eh? Harare. Mwaka 2004 5 tunafuzu ile, baadaye tukanyang'anya nafasi ya kushiriki kosa la Nurdin Bakari kwa basi. Dar es Salaam mpaka Harare kwa basi na timu yetu, sio mie peke yangu, na timu ya under 17. Yaani mkata hapa Mbeya, Tunduma, Tunduma, mnapita siu nani Lukapilimpo, yaani mnatembea na mpaka mnafika Hoi. Mzee Karigo wakati alikuwa Zimbabwe ndio kaja kutupokea huyu. Yuko kwenye timu za taifa muda mrefu sana. Yeye ndio katupokea, yeye mwenyeji pale, ndio hivi hoteli hapa, tukawafunga pale goli 3 nakumbuka. Na ndio kwanza Mzee Tenga anapata urais wa TFF. Nadhani ndio competition yake ya kwanza. Tumeenda kwa basi. Leo timu ya taifa inaweza kwenda Zimbabwe kwa basi. Na kuulizeni nyie, timu ya taifa mshasikia inaenda kwa basi inakata mbuga Arusha tu. Watu, ladies and gentlemen. Afu ikenda haikae guest. Haikae guest.